Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahima, yule ambaye atapenda aone Mungu amemkunjulia riziki na aone kwamba athari zake nzuri zinadumu, aunge udugu. Kuunga udugu ni ibada moja kubwa sana ya muamala. Ndugu zako wapate kitu kwako, wapate mahusiano mazuri na wewe. Na katika muamala huu kipato kina uhusiano mkubwa sana. Watu mara nyingi hukosana, ndugu wanakosana kwa vipato tu, mpaka zikazuka habari nyingine nyingine nyingine, lakini vyanzo ni vipato. Allah anasemaje? Waati dhal qurba haqqahu, wape ndugu, mpe ndugu haki yake. Maana yake kama saumu yako ipo, lakini ndugu hapati haki yake kwako, na haki itakuwa ni ya kipato. Kuna na nyingine ya mapenzi tu, kusalimiana, kujuana, ukamjua hali, ukamtembelea, akakutembelea, apate haki yake kwako. Lakini tumetaja kwanza ya kipato ndio inaosumbua. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, wote hawa wapate haki zao. Kama hawazipati haki zao kwako, na we umefunga, maanake saumu yako inakuwa haijafikia malengo, kwa sababu muamala hauko vizuri. Angalia hadithi nyingine, min husni islami lmari tarkuhu ma la yaanihi, katika Uislamu wa mtu mzuri, awe amekuwa Muislamu vizuri, ni kuacha mambo yasiyomuhusu, kuangalia angalia mambo ya watu tu, mpaka unaingia hasadi bure, unakuwa mbea mbea tu. Achana nayo mambo ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja alimtembelea akamwambia, Mtume Mwenyezi Mungu, naomba unijulishe nifanye ibada gani ambayo Allah atanipenda na watu watanipenda. Alimwambia nini? Izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma inda nnasi yuhibbuka nnas, ipe mgongo dunia, usiitolee macho, Allah atakupenda. Vipe mgongo vilivyomo kwa watu, usivitolee macho, watu watakupenda. Kwa hiyo wewe umefunga, halafu ufuate fuate mambo ya watu, umejiona mnyonge kama vile Mungu amewapandisha watu wao, wewe hukupandishwa. Hapana, watizameni wale mliowazidi wako chini kuliko nyinyi. Msiangalie tu waliokuzidini mkajiona nyinyi wanyonge bure. Mkiwaangalia mliowazidi itakupelekeeni kushukuru neema za Allah, hamtozidharau.